Mtazamaji wa UhondoTV, karibu ni Jumatatu nyingine ya tarehe 21 ya mwezi wa 9 mwaka 2020, ikiwa ni Jumatatu nzuri kabisa, Jumatatu tulivu, ambapo tumeshuhudia mengi mazuri yametokea siku ya leo, na karibu sana tukujuze mengi ya kimichezo yaliyojiri siku ya leo. Utakuwa na mimi mtangazaji wako Asha Hassan, lakini pia hapa pembeni niko na mchambuzi mahiri sana wa kipindi cha Uhondo Sports.
Yes, niite top scorer right footer. Jezi yangu ni ile ile nambari 7 mgongoni, naitwa Emmanuel Charles kama kawaida.
Karibu sana Emmanuel, ikiwa leo ni siku ya Jumatatu kama nilivyotangulia kusema awali, raundi ya tatu ya ligi kuu Vodacom tumeona imehitimishwa leo, ambapo mechi mbili zimepata kucheza. Ruvu Shooting tumeona imecheza pamoja na Gwambina ilicheza saa 10 jioni. Lakini pia mechi ambazo zimetangulia kucheza saa 8 mchana. Saa 8 tumeona mechi ya Mwadui pamoja na KMC. KMC ameibuka mshindi kwa mabao mawili. Tunaona mwendelezo mzuri wa KMC ambapo mechi ya kwanza tuliona imeibuka ushindi wa mabao 4, si ndio? Lakini pia ya pili imeibuka mabao mawili na leo tena tumeona ushindi umetokea tena mabao mawili. Unaitazamaje KMC?
Ukiniambia nitazame KMC kwa upande wangu naitazama kwa upande positive, kwa maana ya chanya, kwa sababu naiona ni timu ambayo katika mechi tatu ambazo imecheza imeonyesha vitu vikubwa ambavyo vimeonekana licha ya ushindi wanaopata, lakini unaona ni timu ambayo safari hii imekuja tofauti, kwa sababu ukiangalia ushindi wa kwanza dhidi ya Mbeya City goli 4 wakiwa nyumbani, lakini mchezo wa pili dhidi ya Tanzania Prisons wakiwa nyumbani goli 2 wakiibuka na ushindi wa goli 2. Lakini leo mwendelezo umeendelea kuonekana, mara hii wamecheza nje ya dimba ambalo ni la nyumbani, kwa maana wamechezea kule Shinyanga, Mwadui akiwa nyumbani, KMC akiwa ugenini, anaibuka anaendelea kutamba akiwa ugenini. Kwa hiyo unaweza kuona ni timu ambayo kiujumla naiweka kwenye kundi chanya la timu ambazo pengine zitafanya vizuri msimu huu wa ligi kuu, licha ya kuiweka kwenye kundi la ubingwa, lakini pia naiona ni timu ambayo itakuwa na nafasi nzuri, nafasi kubwa ya kuwa kati ya timu ambazo zimefanya vizuri au timu ambazo zimekuwa sumbufu katika ligi kuu, kama itakuwa na mwendelezo kama huu ambao imeanza kuonesha michezo mitatu ikionekana kuwa na michezo mizuri kuliko hata timu zote nyingine, kwa maana Simba, Yanga, Azam na timu zote ambazo zinamfuatia KMC. Ukiangalia mpaka sasa tayari anaongoza ligi akiwa na alama zake 9, goli 7, lakini anayemfuatia ni Simba, lakini watatu ni Azam akifuatiwa pia na Dodoma Jiji. Unaweza kaona namna gani ambavyo KMC wamekuwa bora. Mimi kwa moja kwa moja naweza nikasema KMC ni timu tishio kama itakuwa na mwendelezo huu huu, kwa sababu siku zote timu bora unaipima tu yenyewe jinsi namna aina ushindi ambao wanaupata, lakini ukiachilia mbali na ushindi, aina ya mechi ambazo wanacheza, ukiachilia aina ya mechi wanazocheza, timu ikichukua alama nyumbani unaweza kusema si kipimo tosha cha kuitabiria timu kufanya vizuri zaidi, lakini timu ikichukua alama mpaka ugenini unaweza kusema hii ni timu bora ambayo inaweza kufanya vizuri sehemu yoyote. KMC nafikiri wamejipanga kwa kiasi kubwa, kwa sababu ukiangalia msimu uliopita KMC imekuwa katika hali mbaya, wakati wanapanda ligi walifanya vizuri sana, lakini msimu uliofuatia hawajafanya vizuri, wakawa wanatetea kutokushuka daraja. Safari hii inaonekana moja kwa moja hawataki kurudia makosa ambayo wameyafanya msimu uliopita, na hiki ndio kitu ambacho kinatakiwa kwa timu nyingi, kwa sababu unagundua nimefanya makosa msimu uliopita, unakuwa na mwendelezo wa kuepuka kufanya makosa ambayo yamejitokeza, tofauti na timu nyingine kama Mbeya City. Mbeya City msimu uliopita imenusurika kushuka daraja na imenusurikia kwenye hatua ya playoff, kwa maana ya hatua ya mtoano wakicheza dhidi ya Geita Gold na kufanikiwa kuibuka na ushindi. Lakini safari hii bado mwendelezo umekuwa ule ule, kwa maana matokeo mabaya. Kwa hiyo bado wanacheza katika ile renki ya kuwania kutokushuka daraja mpaka sasa hivi. Ukiangalia position yao sio nzuri.
Sawa. Hebu tuangalie, unadhani ni kitu gani ambacho kimewasababisha KMC kupata ushindi leo, hali ya kuwa wako ugenini?
Na ndio maana nakwambia timu bora siku zote inaonekana tu na namna ambavyo aina ushindi inavyokuwa, lakini mwendelezo kwa timu kama KMC kwa alichokionyesha leo, nadhani ni mwendelezo wa kuzidi kuaminisha watu na kuaminisha wanasoka kwamba timu yao msimu huu ni bora na timu yao ni tishio. Kwa hiyo wanachokifanya hiki ni mwendelezo, japokuwa si rahisi mtu kumpima kwa michezo michache ambayo amecheza, michezo mitatu, si rahisi kumfanyia ama kumtabiria makubwa, lakini kwa unavyoangalia, ukiangalia kikosi chenyewe tayari kina wachezaji ambao wazoefu. Ukiangalia Kwa upande wa nyuma wana mchezaji ambaye amechezea Yanga msimu uliopita, Andrew Vincent Dante, ni beki bora ambaye anakamilisha safu ya ulinzi na ni kiongozi bora katika safu ya ulinzi. Lakini huku mbele wana mchezaji kama Reliant Lusajo ambaye alikuwa kiongozi wa mabao katika klabu ya Namungo ambao wameweza kumwachia na kwenda KMC. Unaweza kuona namna gani ambavyo wamejitahidi kuweza kujiimarisha safari hii KMC. Kwa hiyo ubora kikosi, lakini pia kiu walionayo inatosha moja kwa moja kudhihirisha kwamba hii timu moja kwa moja inaingia kwa ajili ya kutafuta ushindi, na hata timu ambayo wanakutana nayo basi moja kwa moja anakwenda kupata shida mara baada ya kukutana na KMC.
Lakini pia leo imecheza Ruvu Shooting pamoja na Gwambina. Ruvu Shooting imeibuka ushindi wa bao 1-0. Unaitazamaje Gwambina?
Kiujumla tukisema tuizungumzie Gwambina moja kwa moja, naweza kusema ni kati ya timu ambazo zimefanya vizuri ligi daraja la kwanza, na ni kuwa ni timu ambayo ipanda mapema sana ligi kuu. Kwa hiyo huenda watu wengi tuitegemea ikawa ni timu ambayo pengine ikafanya maandalizi ya mapema kuhakikisha kwamba wanajipanga ili kuhakikisha kwamba wakija ligi kuu wanaanza kufanya vizuri. Na ukiangalia ni moja timu ambayo mimi niliamini timu itakuja kufanya mapinduzi makubwa kwenye ligi, lakini imekuwa tofauti. Yaani katika timu ambazo zimepanda, Dodoma Jiji FC ndio inaonekana kuwa timu bora mpaka sasa hivi, kwa maana haijapoteza mchezo, imekusanya alama 6 ikiwa nyumbani, lakini pia alama 1 ikiwa ugenini. Advantage nzuri sana kwa timu ambayo imepanda daraja, na ukiangalia mechi zote ambazo amecheza na timu zote ambazo hajacheza nazo msimu uliopita, kwa maana akiwa ligi daraja la kwanza anacheza na timu zote ambazo zimeshiriki ligi kuu msimu uliopita. Sasa Gwambina ukimwangalia mchezo wa kwanza hawajafanya vizuri, mchezo wa pili wanapata alama 1 dhidi ya Kagera Sukari, mchezo huu wa leo tena wameweza kupoteza dhidi ya Ruvu Shooting. Na mchezo ambao wamepata matokeo mazuri kidogo tu walau, kwa maana 0-0 dhidi ya Kagera Sukari, ni mchezo ambao walicheza nyumbani, kwa maana wakiwa katika dimba lao la nyumbani. Lakini mchezo ya ugenini yote ambao wamecheza miwili hawajafanya vizuri. Kwa hiyo nikiangalia naweza kusema kwamba ni moja ya timu ambayo pengine kama itakuwa na mwendelezo huu huenda ikapata shida na kujikuta inarudi kule ikotoka, japokuwa si rahisi kumtabiria mtu mapema, lakini nyota njema huonekana asubuhi. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunaweza tukaanza kupima tukasema, labda navyoona Simba ana nafasi ya kuwa bingwa au Azam au na nafasi ya kuwa bingwa, lakini huku chini nasema Mbeya City naweza nikasema anaweza kashuka, lakini Gwambina pia naweza kusema mwendelezo hana mzuri, kwa sababu ninachokishangaa zaidi Gwambina na wachezaji wengi wazuri ambao wamecheza ligi kuu msimu uliopita, misimu kadhaa, wazoefu kwenye ligi. Kwa hiyo naweza kusema ni timu ambayo pengine kwa hivi sasa footwork yao bado haijawa nzuri, kwa maana fitness ya kutambua kwamba wao ni timu ya ligi kuu. Yaani bado ile chemistry hatuioni, licha ya kuwa na wachezaji wazoefu, lakini bado vile ambavyo tulikuwa tumevitarajia bado hatujaweza kuviona. Na nikwambia moja ya timu ambazo pengine kiuchumi zinaweza zikawa ziko vizuri, moja ukizungumzia timu ambazo zimepanda msimu huu, ukataja timu ambazo ziko vizuri kiuchumi, huwezi kuacha kuitaja Gwambina ambayo inaonekana wako vizuri, lakini pia ukiachilia hivyo kiwanja chao wana kiwanja kizuri. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ni moja kati ya timu ambayo pengine nilitarajia itafanya makubwa, lakini kwa namna ambavyo naona timu ambayo bado siipi nafasi ya kufanya vizuri.
Sawa, yani unadhani ni kitu gani Gwambina wafanye ili waweze kuwapa matumaini mashabiki? Kwa sababu tunaangalia watu walikuwa wana imani sana na Gwambina, lakini kwa sasa hivi na kwa mechi leo ambayo wamecheza inaonekana mashabiki wamepoteza matumaini. Sitaki kuwa na 100% lakini
Na mimi nataka nikukumbushe hivyo kwamba tusiweke 100% kwamba mashabiki wamepoteza matumaini, lakini kidogo inawashusha morali mashabiki, kwa sababu ukiangalia michezo inayokuja bado wana safari ngumu sana. Wameanza kwa kufanya vibaya michezo mitatu. Imagine wale ambao wanafuatia, kwa maana ya wale ambao wanafanya vizuri, kama wakashinda michezo yote au wakafanya vizuri michezo mingine mingi ambayo inakuja, kwa alama takriban alama 6 ambazo wameweza kuzipoteza, alama 6 7 ambazo wameweza kuzipoteza, ni gap kubwa sana kwa timu, ni gap kubwa sana. Kwa hiyo nafikiri kitu ambacho nataka kufanya kwa sasa hivi ni kuweza kujitathmini, kwa sababu bado mapema, ligi ndio kwanza imeanza duru la tatu hili. Kwa hiyo ni kujitathmini, kuweza kujua mapungufu gani ambayo wako nayo na kuweza kufanya marekebisho haraka iwezekanavyo, kuliko kusubiri wakati ambao pengine itakuwa imefika mechi 10 bado unakuwa na matokeo ambayo si mazuri, tayari moja kwa moja tunaanza kukupa asilimia, kama tulikuwa tumekupa 50% za kufanya vizuri, tunaanza kupunguzia, unabaki na 20% za kuanza kufanya vizuri. Na si kitu kizuri kuona timu kama Gwambina inakuja katika position ya kujitetea Kutokushuka daraja si kitu ambacho huwa nakipenda sana kwa timu. Yaani unakuja unaingia ligi kuu, halafu msimu huo ndo kwanza unaanza kujitetea kutokushuka daraja. Inabidi timu ambayo inapanda ligi kuu ije ionyeshe chachu, ionyeshe utofauti, ionyeshe ubora, ionyeshe mabadiliko sahihi ambayo pengine timu za ligi kuu zinatakiwa kufanya na kuwapa fundisho wale wengine ambao wako ligi kuu. Lakini mara kadhaa tumeshuhudia timu zinapanda msimu huo, timu inakuja inashuka. Kwa hiyo ni kitu ambacho pengine nafikiri ni wakati wa kujitathmini kwa hivi sasa. Na ukizungumzia KMC, Gwambina bado kuna advantage nyingine ambayo wako nayo, wanaye mkurugenzi wa benchi la ufundi ambaye ni mzoefu, Mwinyi Zahera, amefundisha vilabu vya Yanga, amefundisha timu ya taifa ya Kongo akiwa kama kocha msaidizi. Kwa hiyo ni kocha mzoefu. Nafikiri yeye kama mkurugenzi wa benchi la ufundi ana nafasi ya kushauri zaidi nini kifanyike kwa safari hii, kocha afanye nini ili kuhakikisha kwamba timu yake inakwenda kufanya vizuri. Kama unaona kabisa pengine sehemu hii hatuko vizuri, tuimarishe sehemu hii ikae sawa, kwa sababu tusizungumzie, tunaweza kusema bwana pengine wamekosea kuingia na timu ambayo pengine wana wachezaji wengi ambao wamecheza nao msimu uliopita wakiwa ligi daraja ya kwanza, kwa hiyo huenda pressure ligi kuu hawajaizoea. Hatuwezi kusema hivyo kwa sababu msimu ndo kwanza umeanza, halafu kingine hatupo kwenye dirisha, dirisha bado liko mbali la kuweza kusajili, kwa hiyo huna namna. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kukiimarisha kikosi ambacho uko nacho na si kuwaza pengine aina ya wachezaji ambao pengine niko nao sio sahihi. Hapana, umeingia nao, hakikisha hao hao unawatengeneza ili kuwapa fikra sasa ya ile kuwepo katika ligi kuu. Huenda fikra zao bado zinawaza wapo ligi daraja la kwanza, lakini wakumbuke sasa wapo kwenye sehemu ya ushindani mkubwa mno tofauti na ambavyo walikuwa wanatarajia.
Haya, sawa. Ligi kuu tunaona raundi ya tatu imemalizika leo. Upi mtazamo wako sasa? Au maoni yako katika hizi mechi ambazo zimecheza hii raundi ya tatu? Japokuwa bado mechi zinaendelea na raundi hii mshindi tayari tushamuona, si ndio eh? Tunaona nani sasa hivi anaongoza kwa mabao mangapi, kwa pointi ngapi?
Sawa, ni kweli kiujumla mtazamo wangu unavyoona ligi ya safari hii ni ligi ambayo iko very tough, yani ni ligi ngumu, si ligi ya mama, si ligi nyepesi, kwa sababu nikianza kuangalia kuanzia mchezo wa Jumamosi Yanga dhidi ya Kagera Sugar, Yanga bado hakuonekana kuwa bora. Kagera Sugar licha ya kufungwa, lakini Kagera ameonekana kuwa bora zaidi. Lakini pia ukija kuangalia baadhi ya mechi, kwa mfano mechi ya jana, mechi ya Simba ambayo imechezwa Biashara United mara kadhaa, yani kuna timu ambazo unajua moja kwa moja, yani akikutana fulani huyu hana matokeo mazuri, kwa sababu ni mwendelezo, sema mwendelezo. Ukizungumzia Biashara pamoja na Simba, Simba amekuwa na faida awe ugenini awe nyumbani, amekuwa na faida ya kuvuna alama tatu mbele ya Biashara United. Lakini mchezo mgumu ambao ulikuwepo jana, ukimwangalia Azam pamoja na Mbeya City, Azam goli moja akishinda kule ugenini, Mbeya City wakiwa nyumbani wanapoteza. Unaweza kuona namna ambavyo game ilikuwa very tough, lakini malalamiko makubwa kwa sehemu ya marefari ambao walichezesha mchezo wa jana wakidai kuwa penalty ambayo walipata Azam haikuwa penalty sahihi. Ni matukio mengi ambayo yaliweza kutokea, watu wakiwalalamikia marefari wakisema Azam imebebwa jana. Kwa hiyo unaweza kuona ni ligi ambayo iko very tough. Ukiangalia michezo mingine pia ambayo imechezwa, unaweza kuona kabisa ni ligi ambayo iko very tough. Dodoma Jiji ameleta chachu, naweza nikampa hongera kwa hilo. Ameleta chachu jana Coastal Union akiwa anacheza mara ya kwanza katika dimba lake la nyumbani baada ya kucheza michezo miwili ugenini na kutopata matokeo mazuri. Mchezo wa kwanza anacheza akiwa nyumbani anavuna alama moja na tayari mpaka sasa hivi ameambulia alama hiyo hiyo moja. Michezo kadhaa mingine ambayo imeweza kupigwa ya leo jana. Kwa hiyo unaweza kuona moja kwa moja ni ligi ambayo iko very tough, na yule ambaye atazichanga karata zake vizuri kuanzia sasa hivi mapema ndiye atakuwa na faida kuliko kutegemea pengine kusema ligi bado inaendelea na tujipe moyo tutafanya vizuri. Unashangaa mwendelezo unakuwa ule ule kwa sababu ambaye unategemea afanye vibaya. Kwa mfano leo hii tukaupa msimamo jinsi ulivyo, KMC anaongoza, Simba pengine ambaye anamfuatia anategemea KMC adondoshe walau alama moja au adondoshe mchezo mmoja ili yeye ashike nafasi. Imagine kama KMC wakana mwendelezo ule ule, Simba atashindwa kumfikia KMC. Umeona? Kwa hiyo very tough.
Haya, tukiachana na yaliyojiri leo, tumeona tumepita pita kwenye mitandao ya kijamii, kwenye ukurasa wa Instagram tumeona Simba Sport Club wameposti hapo kwamba kesho watakuwa na mechi ya kirafiki.
Yeah.
Unadhani ile furaha ya weekend ndio imewafanya?
Ni mchezo ambao kwanza waliupanga mapema kabla mchezo hata wa jana. Walisema kwamba baada ya furaha ya Mkapa pale Wakasema kwamba tutakwenda kuihamini dozi ya Mkapa, tutaenda kuihamisha Azam Complex ambapo watacheza kesho dhidi ya African Lyon katika dimba la Chamazi pale. African Lyon timu ambayo inashiriki ligi daraja la kwanza. Kwa hiyo kwa Simba asilimia kubwa naweza nikasema kwamba ni sehemu ya kuendelea kufanya maandalizi ya kukiweka kikosi kuwa imara, kwa sababu safari hii hatuna muda tena kupoteza, hatuna mapumziko ya kusema kwamba tukisuke kikosi chetu, hatuna muda. Wiki moja unajiandaa, wiki moja hiyo hiyo una mechi. Kwa hiyo unaweza kaona namna gani ambavyo pengine ni sehemu ya kutumia kama maandalizi, kwa sababu ukiangalia hatujawa na maandalizi. Tumetoka kumaliza ligi, tumetoka kwenye janga la corona tukaja kumaliza ligi, tumemaliza ligi, timu hazijapumzika, wachezaji hawajapumzika kwa kiasi kikubwa, tayari ligi imeanza tena upya ya msimu mwingine. Kwa hiyo ni sehemu ya kuweza kujenga kikosi kwa imara, lakini mimi naamini huenda asilimia kubwa ambao watacheza katika mchezo wa kesho ni wale ambao hawajapata nafasi, kwa maana kocha anakwenda kuangalia sasa, pengine fulani nikimpa nafasi, fulani nikimpa nafasi nikamtoa fulani, anaweza akawa mchezaji mzuri wa kuweza kumpa nafasi hususan katika michezo inayofuata. Kwa hiyo ni sehemu ambayo pengine kwanza inalenga kuimarisha kikosi moja kwa moja, lakini pili inalenga kuendelea kuwapa furaha mashabiki na kuona namna gani ambavyo timu yao iko imara, kwa sababu ukiangalia sasa hivi burudani hazijawa nyingi sana, yani mechi zinapigwa weekend to weekend, weekend to weekend. Kwa hiyo hapa katikati mashabiki hawapati burudani. Kwa hiyo ni sehemu ambayo pengine mashabiki wanakwenda kuonesha burudani. Kwa hiyo kitu kikubwa kwa Simba katika michezo hii ya kirafiki au mchezo wa kirafiki, watu wengi watategemea kupata matokeo mazuri kutokana na aina ya timu ambayo anakwenda kukutana nayo. Kwa hiyo kama ambavyo wao wamesema wanakwenda kuhamisha dozi, huenda tukaona kile ambacho wanakisema kikatokea, kwa sababu wana kikosi kipana na timu ambayo wanakwenda kukutana nayo si timu ambayo pengine inaweza ikaipa chachu sana ya Simba kutokufanya vizuri katika mchezo huo wa kirafiki.
Sawa, tusubiri raundi nyingine. Haya, mtazamaji wa UhondoTV, mpaka hapa sasa tumefikia tamati ya kipindi chetu cha Uhondo Michezoni. Kwa uchache tu nikujuza yale ambayo tumeangazia kwa siku ya leo ni pamoja na mechi mbili ambazo zimechezwa siku ya leo, ikiwa zilikuwa zinahitimisha raundi ya tatu ya ligi kuu, si ndio? Haya, ambapo tumeona Gwambina wamecheza na Ruvu Shooting. Ruvu Shooting imetoka na bao 1-0. Mwadui FC kacheza na KMC. Endelea kufuatilia chaneli yetu ya UhondoTV kwa habari mbalimbali za michezo lakini pia za kijamii. Usisahau pia kusubscribe chaneli yetu ya UhondoTV.